Wa West TV.
Mara tu baada ya kumalizika kwa mchezo wa NBC Premier League kati ya IHEFU dhidi ya Yanga na IHEFU kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Yanga, hapa tunakwenda kuangalia uchambuzi wa GEORGE AMBANGILE, kile ambacho amekiona katika mchezo huo ambao Yanga amepoteza, ikiwa ni mchezo wa pili katika uwanja huo wa Highland Estate kupoteza katika misimu miwili. Msimu uliopita pia alipoteza kwa goli 2-1 kama ambavyo amepoteza siku hii ya leo. GEORGE AMBANGILE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza kuchambua mchezo huo kwa kusema, uwanja ule ule, timu ile ile, comeback ile ile, kipigo kile kile. Kama kuna kitu Katwila atakuwa amefurahi sana ukiachana na matokeo chana dhidi ya Yanga ni upambanaji wa wachezaji wake, kucheza bila hofu na kuwa wafanisi mbele ya goli pale wanapohitajika. Ongeza na kuzuia vizuri, kuifunga mechi kabisa. Ameendelea, vitu vya msingi ambavyo ukicheza na timu ambayo unajua ni nzuri inabidi uvizingatie. Ameweza kuviorodhesha hapa, huku cha kwanza anakwambia shinda mipambano yako, iwe hewani au chini, ya ile mpira ya juu au chini, hakikisha wewe unaiwin. Lakini cha pili amesema hakikisha mpinzani wako anaipata mipira ya pili michache sana iwezekanavyo, tena mbali na lango lako. Jambo la tatu, epuka kucheza faulo nyingi karibu na lango lako. Lakini jambo la nne anasema hakikisha una namba nzuri ya washambuliaji pale ambapo umepata mpira. Lakini jambo la tano anakuambia nafasi za kufunga mara nyingi huwa zinakuwa chache ukicheza na timu nzuri, basi zile zitakazopatikana kuwa na ufanisi nazo. Lakini jambo la sita nakwambia golikipa wako awe na mechi nzuri sana, sio shoot shopping tu, bali sehemu muhimu nyingine ni kucheza sana close. Lakini ameendelea kwa kusema haya ndiyo mambo ambayo IHEFU wameyafanya kwa kiwango kizuri, ndiyo maana wamebaki na pointi zao zote tatu dhidi ya Yanga Sports Club. Ameendelea kwa kusema Yanga sidhani kama watatoka uwanjani na kurejea Dar es Salaam wakiwa wanasema ile mechi hawakustahili kupoteza. Means kwamba kwa performance ya Yanga siku hii ya leo walistahili kupoteza dhidi ya IHEFU. Amesema kitu cha kwanza, hawakutengeneza nafasi nzuri za kufunga, lakini uharaka wa kufanya maamuzi hawakuwa nao, hasa kipindi cha kwanza idadi ya wachezaji walikuwa wanaenda kushambulia walikuwa ni wachache sana. Lakini akaendelea kusema kipindi cha pili walicheza vile ambavyo IHEFU walikuwa wanataka, mipira mirefu na kubana uwanja, wote wamekusanyika eneo moja, kitu ambacho ni rahisi kuzuia. Maana yake wachezaji wa IHEFU hawakuhitajika kuzuia eneo kubwa la uwanja. Lakini akaendelea kwa kusema nafikiri kutoka timu zote mbili hakukuwa na passing game sana, ni mechi ambayo ilihitaji mikakati tofauti kushinda. Note, yani vitu vya kukumbuka kutokana na mchezo huo siku hii ya leo. Cha kwanza nakwambia ndiyo Tigere alipiga free kick nzuri, lakini Diarra alipaswa kufanya vizuri zaidi ya pale, goalkeeping mistake. Ukisikia kujituma ili kupata matokeo chanya, basi ndio IHEFU wamefanya hivyo leo. Lakini jambo la nne la kukumbuka nakwambia Ilanfya kwenye goli lake alikuwa ni fire, yani alikuwa ni moto wa kuotea mbali kwa mipira mirefu. Kaua chini, kaweka mali pembeni, then hajasimama, kaendelea na safari yake. Pasi ya Mahundi na Dumi ya Shaban, finishing ya Ilanfya super goal. Analisifia goli namna ambavyo ilipatikana la IHEFU. Lakini akaendelea kusema Kisu na Nyoso walikuwa fire sana katika eneo la ulinzi, lakini Fikirini umbile lake lisikudanganye, good performance. Huyu Fikirini Bakari ni goalkeeper wa IHEFU. Lakini akaendelea kusema IHEFU 2 Yanga 1, mchezo umekwisha bana. Hicho ndicho ambacho GEORGE AMBANGILE ameweza kukiona, ameweza kukichambua kutokana na mchezo ambao Yanga ameupoteza katika uwanja wa Highland Estate kule Mbarali jijini Mbeya. Unayo pia nafasi ya kutuandikia maoni yako juu ya hiki ambacho GEORGE AMBANGILE amekichambua, lakini pia juu ya mchezo huo wa Yanga ambao ni siku nyingine tena si ya msimu wa 2023-24 amepoteza. Na nikumbushe tu msimu uliopita 22-23 Yanga alipoteza kwa goli 2-1 pale pale katika uwanja wa Highland Estate, huku mwiba mkali ulikuwa ni Never Tigere, na siku hii ya leo pia amefanya kile ambacho alikifanya msimu uliopita katika dimba lile lile la Highland Estate Kule Mbarali jijini Mbeya. Nafasi pekee kwa klabu ya Simba kukwea mpaka nafasi ya kwanza ni kushinda tu mchezo kesho dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.